Kuna swali moja ambalo limekuwa likizunguka kichwani kwangu kwa muda mrefu. Nini kinamvutia mwanaume kwa mwanamke? Je, ni uzuri wake? Ama ni mwili wake? Au namna anavyoonekana? Au kuna kitu kingine ambacho hatujawahi kukisema kwa sauti? Kwa sababu ukiangalia dunia ya leo, utaona kitu kimoja cha kushangaza. Wanaume wengi hawachagui kwa kufikiri, wanachagua kwa kuhisi. Na wakati hisia zinapochukua nafasi ya akili, matokeo yake huwa hayako mbali sana na majuto. Hebu tuwe wa kweli kwa muda mfupi. Mwanaume anaweza kumwona mwanamke na ndani ya sekunde chache tu akawa tayari ameshavutiwa. Lakini swali si kama amevutiwa. Swali ni amevutiwa na nini hasa? Je, ni utu wake? Je, ni akili yake? Au ni mwili wake tu? Kwa sababu kama kile kinachokuvutia ni mwili tu, basi wewe humchagui mwanamke. Unachagua hisia zako. Na hisia hazina nidhamu, hazina mipaka, hazina kesho. Na hapo ndipo tatizo linapoanzia kimya kimya. Mwanaume anapoanza kuongozwa na kile anachokiona tu, anapoteza uwezo wa kuona kile kilicho ndani. Na polepole mwanamke anageuka kutoka mtu kuwa kitu cha kutimiza hisia. Tamaa ni nguvu kubwa sana, na hakuna mwanaume ambaye hana tamaa. Lakini tofauti ipo hapa. Je, tamaa inakuongoza wewe au wewe ndiyo unaiongoza tamaa? Mwanaume asiyejitawala ataona kila kilicho kizuri kuwa chake. Lakini mwanaume mwenye nidhamu ataweza kuona kitu kizuri na bado akasema hapana. Hiyo ndiyo nguvu ya kweli. Sio kila kitu kinachokuvutia kinakujenga. Sio kila kitu kinachokufurahisha kinakufaa. Lakini tamaa haiongei hivyo. Tamaa inasema, chukua sasa. Haitaki kesho. Haitaki matokeo. Na kama mwanaume hajajifunza kupinga sauti hiyo, basi maisha yake yataongozwa na misukumo, si maamuzi. Hapa nataka tuwe waangalifu. Hii si lawama kwa wanawake, kwa sababu ukweli ni kwamba mwanamke anaweza kuwa alivyo, lakini jinsi mwanaume anavyomuona ni uchaguzi wake. Tatizo haliko kwa kile kinachoonekana. Tatizo liko kwa anayekitazama. Mwanaume mmoja anaweza kuona mwanamke na kumheshimu. Mwingine anaweza kuona huyo huyo mwanamke na kumtazama tofauti kabisa. Tofauti sio mwanamke. Tofauti ni mwanaume. Na hilo ndilo jambo gumu kukubali. Kwa sababu ni rahisi kumlaumu mtu mwingine kuliko kukubali kwamba tatizo liko ndani yako. Mwanaume wa kweli si yule anayevutiwa na kila kitu kizuri, bali ni yule anayejua kuwa sio kila kizuri kinamfaa. Anaweza kuona uzuri, lakini bado akawa na utulivu. Anaweza kuhisi mvuto, lakini bado akabaki na mwelekeo. Anaweza kuwa na tamaa, lakini bado akachagua nidhamu. Hii ndiyo tofauti kati ya mwanaume anayefuatwa na maisha na mwanaume anayeyafuata maisha yake. Mwanaume asiyejitawala ataishi maisha ya kuridhisha hisia za muda mfupi. Lakini mwanaume anayejitawala atajenga maisha ya maana ya muda mrefu. Watu wengi hawataki kusikia hili, lakini nitalisema bado. Wanaume wengi hawana shida ya wanawake.
Wana shida ya kujidhibiti, kwa sababu kila siku kuna vitu vingi vinavyovutia macho, na kama hakuna nidhamu ya ndani, basi kila kitu kinakuwa mtego. Na mtego mkubwa zaidi sio ule unaouona kwa macho, bali ule unaouhisi moyoni. Na mara nyingi, baada ya muda, mwanaume anaanza kuishi na matokeo ya maamuzi aliyofanya bila kufikiri. Anaanza kusema, nilikosea. Lakini wakati huo, muda umeshapita. Suluhisho haliko nje, liko ndani. Anza kwa kujijua. Jua unachovutiwa nacho na kwa nini unakivutiwa nacho. Jifunze kujiheshimu, kwa sababu huwezi kumheshimu mtu mwingine kama hujajiheshimu wewe mwenyewe. Jifunze kusema hapana, hata kwa kile kinachokuvutia. Hapo ndipo nguvu inapoanzia. Na zaidi ya yote, elewa hili: kila kitu kinachokuvutia si lazima kikuchague wewe. Na labda swali la mwisho linabaki. Je, unachagua kwa akili yako au bado unafuatishwa na tamaa zako? Kwa sababu siku utakapoanza kuchagua kwa ufahamu, utagundua jambo moja la kushangaza. Haukukosa wanawake wazuri. Ulikosa macho ya kuona thamani ya kweli. Na hapo ndipo mwanaume anapoanza kuwa mwanaume kweli. Ndugu mpenzi msikilizaji, tafakuri hii imeletwa kwako na Evangelist Godfrey William. Na ikiwa ungependa kuchangia maoni, tafadhali tuandikie kwenye comments section. Pia ikiwa ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali subscribe kwenye channel hii ya Godwill Media ili upate notification kila tunapoweka video mpya. Lakini pia usisahau kulike video hii na ku